Fungua Biblia yako katika kitabu cha Esta, kitabu cha Esta sura ya 4 na vesi ya 15 tunamalizia kwenye 17. Ninasoma kwa jina la Yesu. Basi Esta akawatuma ili wamjibu Mordekai. 16. Uende ukawakusanye Wayahudi wote walioko hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana, nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia na niangamie. 17. Basi Mordekai akaenda zake akafanya yote kama vile Esta alivyomwagiza. Ninakushukuru Muumba mkamilifu, ninakushukuru kwa makuu na maajabu unayotutendea kila siku na kila saa, kwa sababu wewe unastahili kupewa sifa za midomo yetu. Ninasimama mbele ya wana wako ambao uliowanunua kwa damu yako yenye thamani kuu. Ninaomba unitumikishe kama vile chombo chako, mimi niwe mnenaji tu na wewe, mimi ni chombo na wewe ndiye mnenaji. Nguvu za giza zisipate na nafasi mahali hapa. Acha Roho Mtakatifu afanye kazi yake. Kwa jina la Yesu ninaomba na kushukuru. Amen.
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 Tayari tumekwisha kusoma kitabu cha Esteri sura 4 na versi ya 15 hadi 17. Tukifuata kidogo katika historia ya Esta, inatuambia ya kwamba yeye alikuwa mwanamke wa Kiyahudi aliyeishi pale Uajemi, na pale Uajemi alipoishi, yes, Esteri alikuwa malkia wa mfalme, na baada ya kuwa malkia wa mfalme Ahasuero wa Uajemi, Esta kuna mambo makubwa aliyoyafanya. Mambo makubwa ni mambo ya namna gani? Esta baada ya kupata taarifa ya kwamba jamaa lake, watu ambao wa kabila lake watauawa, wataangamia, Esta aliomba Mungu pamoja na jamaa lake lote. Walifanya siku 3 bila kula, bila kunywa, wakiomba Mungu usiku na mchana. Na ile ilimpatia Mungu utukufu na kuweza kuamua kila kitu ambacho kilikuwa kimeandaliwa kwa ajili ya wale watu wauawe na kutokuuawa tena. Bwana Yesu atusaidie sana. Inapenda kutuambia ni inapenda kutuambia ya kwamba kupitia maombi unayoyaomba wewe, ninayoyaomba mimi, Mungu anapangua mipango yote ya yule mwovu shetani. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo Mkristo unaalikwa, kazi yako kubwa ni kuomba Mungu. Kazi yetu kubwa sisi kanisa ni kudumu katika kuomba Mungu, kwa sababu maombi ni silaha. Amen. Kupitia jambo hili sitakwenda kuingia katika historia ya Esta sana, nitaishia mahali hapo, tuingie katika mambo yetu. Kuna mambo mane ambayo tutakwenda kuzungumza kwa siku ya leo, lakini nitakualika, chukua kalamu yako unifuate. Chukua kalamu yako unifuate. Jambo letu la siku ya leo, nataka tuzungumze kuhusu mafanikio ama faida ya maombi. Mafanikio ndiyo jambo letu la siku ya leo, mafanikio ya maombi ama faida za maombi. Maombi na mafanikio yake, maombi na faida zake.
Na kupitia maombi unayoyaomba na ile faida utakwenda kuipata, itakwenda kukupatia mambo mazuri ambayo utakwenda kuyafanya. Kupitia jambo hili nataka tuongee mambo mane. Jambo letu la kwanza, tunakutana chanzo cha maombi ni nini? Chanzo cha maombi. Maombi ilianza wakati gani? Maombi ilianza siku gani? Maombi ilianza mwaka gani? Sitakutajia mwaka, sitakutajia siku, lakini napenda nikuambie ya kwamba neno maombi ilianza wakati wa uumbaji, wakati Mungu alipoumba mbingu na dunia na vyote vilivyomo, akastopisha. Ni siku tano. Siku yake ya sita Mungu akamuumba mwanadamu, akafanya mwanadamu kwa mfano wetu. Soma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza verse ya kwanza shuka, utakutana jinsi mambo ya uumbaji yanapangana pale. Alipoumba mwanadamu, Mungu alimuumba mwanadamu kwa kusudi zake. Kusudi lake la kwanza lilomsababisha Mungu mwanadamu ni kwa sababu mwanadamu amuheshimu. Hiyo ni sababu yake ya kwanza. Sababu yake ya pili, aliumba mwanadamu kwa sababu ampende mwanadamu kama wewe, mimi kama mimi mwanadamu, sisi kama sisi wanadamu, ulimwengu wote tumuheshimu Mungu. La pili, tumpende Mungu. Na la tatu la kumalizia aliloliumba ni kuwa tunamwabudu abudu Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Na kupitia jambo hilo kuwa tunamwabudu abudu Mungu, akaweka jambo lingine hapa ambalo alilitegemea sana, ambalo alikuwa analitegemea sana. Ni jambo gani? Ni kwa mwanadamu, ni yeye Mungu au anasikia sauti ya mwanadamu kupitia nini? Kupitia maombi. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Unayafanya hayo ndugu yangu, Mkristo mwenzangu, mama, baba, kaka, dada, mkubwa kwa mtoto, unayafanya hayo? Amen. Mungu anataka kusikia sauti yako kupitia maombi yako. Na Mungu anasikia maombi ya kila mtu, kila sauti, kila lugha. Mungu anasikia kwa sababu ni yeye aliumba mwanadamu, akampa mwanadamu sauti yake, akapatia mwanadamu lugha yake ya kuongea, ile ya mawasiliano. Hapa tunapokuja, anapotuleta katika ukimbizi, lugha inayozambaa hapa na inayoongeleka hapa ni lugha ya Kiingereza, na yao ya pili ni ile ya Espanyol. Mahali tulipotoka nchi ya Kongo tuna lugha nyingi, kama sikudanganyika 450. Na kupitia hizo lugha, kila mtu ana lugha yake, na hizo zote lugha za ulimwengu mzima Mungu anazisikia. Tuna kambe watampa mwatendechi. Hapa ninaongea lugha ya Kibembe, alishanisikia. Amen.
Amen.
Kwa hiyo Mungu ana hamu, ana haja ya kusikia sauti yako kupitia maombi yako. Iwe ya haijalishi ni maombi ya muda gani, ya saa gani, kila muda, kila saa, Mungu ana haja ya kusikia sauti yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Amen. Ile ni devoir kwako, ni wajibu wako kulifanya, ni wajibu wangu kufanya, kwa sababu na mimi nimeumbwa kama wewe, ni mwanadamu kama wewe. Sauti yangu inatakika isikike kupitia maombi. Bwana Yesu atusaidie sana. Hilo ni pale tunakuta chanzo cha maombi. Mwanadamu alikuumba uwe unaomba omba kila mara, kila saa. Hata huko kazini una haki ya kuomba. Hata nikiwa kazini nina haki ya kuomba. Haijalishi nina kazi ya namna gani. Ile tunayoita leo nilikuwa busy na kazi. Omba tu hata kwa maneno mawili atasikia. Maneno matatu, nne, tano, yeye yuko pale. Uombe kwa uaminifu, anasikia na atajibu. Amen.
Hapo neno letu la kwanza ambalo tulisema chanzo cha maombi ni katika kuumba, wakati Mungu aliumba kila kitu na kamuumba mwanadamu. Ni hapo tunakuta chanzo cha maombi. Neno letu la pili ni swali kwa kila mmoja wetu na kwangu mimi. Mtu mwanadamu mwenzako, aidha awe tu mtu fulani akikuuliza ama akiniuliza mimi, maombi ni nini, ninaweza kumjibu namna gani? Nifuate. Amen.
Amen.
Yesu aliambia wa mitume wake wakati alikuwa akiwachagua, Simoni Petro, Andrea nduguye, nifuate. Amen. Na wakamfuata.
Amen.
Na mimi nawaambia mnifuate.
Amen.
Katika kamusi zote ambazo tumekwisha kuzisoma, kamusi ya Kiswahili, kamusi ya Kibembe, Kibembe na kamusi yake ile tunaita njoborochi ya makamba, kamusi ya Kiswahili ya Kibembe vinatupatia neno moja kuhusu maombi. Linatuambia ya kwamba maombi ni mkusanyiko wa maneno yote unayoyaomba. Maombi ni mkusanyiko wa maneno yanayosemwa katika kuomba Mungu. Maneno unayoyatosha katika kinywa chako kipindi unapoomba Mungu. Maneno unayoyatamka kutoka katika kinywa chako katika kumuomba Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Hiyo ni maana ya neno maombi. Sijui ni maneno gani, ni wewe ndio unayajua. Kila mtu ana mahitaji anayoyaombea na kila mtu ana jukumu la mahitaji anayoyaombea, lakini nakuambia maombi ni mkusanyiko wa maneno unayoyasema katika kuomba Mungu. Amen. Kupitia jambo hili maombi, tutakwenda kuona mambo matatu. Kwanza, aliye tayari anaweza kufungua Biblia yake atusomee kitabu cha Mathayo 7:7. Tusikie Mathayo anatuambia nini pale. Aliye tayari anaweza kusoma hapa. Haijali, soma iwe Kiswahili iwe Ebembe, soma, tuko tayari, yote ni ya kwetu.
Soma Mathayo.
Amen.
Mathayo 7:7.
Amen.
7:7, soma.
7:7 inasema,
Inasema, sema nguvu,
ombeni nanyi mtapewa,
ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, mtaona.
tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa.
Bisha mlangoni nawe utafunguliwa. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Hilo ni neno letu la kwanza ambalo linatupeleka katika maombi. Yesu Kristo anatuambia, Yesu Kristo anatushurutisha naye kipindi alipokuja, anatuambia ya kwamba tuombe tutapewa. Yesu Kristo ananiambia niombe nitapewa. Yesu Kristo anaambia vijana, anaambia wamama, haijalishi umri wako. Anakusenya ile tunasema katika lugha ya Kibembe, anakuhimiza omba utapewa, tafuta utapata, bisha mlangoni utafunguliwa. Amen.
Amen.
Yesu Kristo ndiye anatuamuru hivi. Kwa nini kuyumba buki eh? Kwa nini ukose kuomba? Na Yesu ndio anasema katika kitabu cha Mathayo, omba utapewa. Hata nyimbo zilishawahi kutufundisha haya maneno, zilishawahi kutufundisha omba nawe utapewa. Neno letu la pili linalofuata hapo, maombi inakwenda kutuambia katika lugha ya Kibembe, maombi maono lilikombola. Maombi ni kuzungumza, lilikombola nawe ne ombe mangomole makombola na mene ombe ule mugune abe changi. Kipindi unapozungumza na Mungu unamuomba na yeye anasema atakupatia, si vile?
Amen.
Atakupatia. Soma kitabu cha Danieli 9:21.
22. Danieli, manabii wakuu, kitabu cha Danieli 9,
Tusome Danieli 9.
na mwingine atafute Isaya 1:18a, sisemi p a. Twende Danieli 9.
Danieli 9:11.
Danieli 9 ni sura vesi ya 21, 22.
Tusome Danieli 9:21 hadi 22.
Katazo hiyo mtoto wako asifanye kelele.
Naam, nilipokuwa nikinena katika kuomba,
Na nilipokuwa nikinena katika kuomba, tuendelee.
mtu yule Gabrieli niliyemwona katika njozi hapo kwanza,
Mtu yule Gabriel nilimuona katika njozi. Kama vile njozi eli ndoto.
ndoto, akirushwa upesi,
Amen. Ali mukulu ulo lubiru.
alinigusa panapo wakati wa dhabihu ya jioni.
Amen.
22.
22.
Akaniagiza, akaongea nami,
Ana mweli. Anatenga.
akasema, E Danieli, nimetokea sasa ili nikupe akili upate kufahamu.
Anatenga. Danieli. Na hora bino. Ni okabele bwengo mani obasho etabile obasho mani. Tuendelee. Inaisha hapo?
23.
Hapana.
Okay.
22.
Sawa.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Tunakutana kitabu cha Danieli kinatuambia maombi ni kuzungumuza. Ikombola na mene ombi. Ukisoma katika lugha yetu.
Amen.
Maombi ni kuzungumza. Aliye tayari soma kitabu cha Isaya 1:18a.
Isaya 1:18.
A.
Haya, njoni tusemezane, asema Bwana.
Haya njoni tusemezane, asema Bwana imani na.
Amen.
Haya njoni tusemezane. Mungu ndio anatushi kama tose anatushurutisha, ananishurutisha mimi na wewe, anatushurutisha sisi twende kwake tuongee naye tokombole nake lumba kalwa ubu mwenye kombola na mene kwa. Kwa nini unakataa mazungumzo na Mungu? Na ni Mungu ndiye anakuambia, Mungu ndiye anakushurutisha, Mungu ndiye ananishurutisha tuombe, Mungu ndiye ananishurutisha tokombole nake tuseme. Haya njoni tusemezane, ni vile Nabii Isaya ametuambia. Haijalishi nini. Haya njoni, njoni tusemezane. Na ipo siku atasema niliwahi kukuambia haya njoni tusemezane, ukakataa, na mimi nakukataa. Iwaswake ndio kule kwa nyana kutenda nja ole.
Ndiyo.
Ndio ni kweli, watenda sawa. Lakini mwene ombe Mungu anatushurutisha ya kwamba tusoge, twende kwake tuzungumuze. Mupe mahitaji yako. Ikiwa ni mahitaji ya magonjwa mpatie. Mathayo alisema utapewa. Na kweli utapewa. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Amen.
Haya yote, jambo letu la tatu kupitia jambo hilo linatuambia ya kwamba tulishapata maombi ni kuomba utapewa. Tulisema maombi ni kuzungumza, na cha tatu tunasema maombi ni kumwabudu nani? Ni kumwabudu Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Hata ukiwa Mungu amekutendea makuu na maajabu. Tunusu kunoshukuru kanisa, unakuja unaandika karatasi, tashukuru, unapeleka pale pale, wanakupatia muda. Mungu amenitendea hiki, Mungu asifiwe, amenitendea hiki. Pia unaomba Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana, kwa sababu anasikia sauti yako kupitia jinsi unavyotoa makuu na maajabu aliyokutendea, unayoyaongea mbele ya watu na mbele yake, na yeye hata kuonea haya. Siku moja usipozimia, siku ile utaingia katika ufalme wake. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kipindi unachofanya mambo hayo matatu, unapeleka ripoti kwa nani? Kwa Mungu. Unapatia nani ripoti? Mungu. Akiwa ni mimi nampatia ripoti, kwa sababu yeye iko pale, nimpatie, nimtwishe mizigo yangu.
Yangu, kuomba ni silaha kubwa ya Mkristo. Maombi ni silaha kubwa kwako. Maombi ni silaha kubwa kwa kanisa. Maombi ni silaha kubwa kwangu. Maombi ni silaha kubwa kwa kila yeyote anayemwamini Yesu Kristo, aliyemkubali Yesu Kristo. Maombi ni silaha kubwa. Amen. Huko watu wamoja walishawahi kutuambia haya. Kipindi mnaposema kwa jina la Yesu koma shetani, mtu wangu mtuchija, si vile? Hamjawahi kusikia?
Tulisha.
Mlishawahi kusikia?
Ndiyo.
Sasa kwa nini ushindwe? Kwa nini nishindwe? Ndugu zangu, siku hizi ni nyakati za kukesha katika maombi. Siku hizi ni siku ambazo kanisa inastahili kupiga magoti kila saa kuomba Mungu, kwa sababu maombi ni silaha kwa Mkristo. Na kipindi unapoomba Mungu, unaongea na Mungu, anasikia sauti yako. Kipindi unapomuomba Mungu, yeye yuko tayari kujibu kila kitu. Na kipindi unapopatia Mwenyezi Mungu ripoti yako, wewe unapopatia Mungu ripoti yako, unaonyesha kwanza uzima wako. Katika kumpatia ripoti Mungu, onyesha uzima wako. Ni ile tunasema mtu wa kwanza atakwenda kuombea maisha yetu. Maisha yangu yako namna gani? Mimi na Mungu yako namna gani? Maisha yangu unajua? Hapana, ni Mungu tu anajua, si vile? Na nastahili kwanza maisha yangu, maisha yako mpatie kwanza uzima wako. Cha pili, mshukuru Mungu kwa yale anayokutendea. Na cha tatu, mtwishe fadhaa zako zote, na yeye yuko tayari kuzipokea na kuzivaa na kuzifanyia kazi. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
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 Neno letu la tatu, maombi tunayoyaomba yana gharama yake. Maombi unayoyaomba yana gharama. Maombi ambayo kanisa inaomba ina gharama. Na gharama hiyo ni gharama ya namna gani? Gharama ya maombi. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Ni gharama ya namna gani ambayo inapatikana kupitia maombi? Gharama yetu ya kwanza, kipindi unapoandaa kuomba, kipindi ninapoandaa mimi nitaenda kuomba, Mungu ananiambia ya kwamba gharama ya kwanza nitakwenda kuifanya ni kuvua haya mavazi yangu ya samani na kuyatoa. Nitoe nguo zangu za samani, hasa kipindi hiki cha nchi yetu ya Kongo inapovamiwa, hasa kipindi cha familia yangu inapovamiwa, niondoe nguo zote za samani na nivae magunia. Bwana Yesu atusaidie sana. Na nivae magunia. Tunaweza kumbuka historia ya Yona, yule aliyetumwa na Mungu kwenda Ninawi. Wakati alitumwa na Mungu kwenda Ninawi, kwa sababu nchi ya Ninawi inaharibika na mimi sijaharibu nchi ile, na nina hasira kubwa kupitia nchi ile, ninakualika Yona, nenda ukawaonye watu wangu. Yona alikwenda, alikataa. Shida ya ogo kono wasombali na tata. Tata ni au. Yona alishika merikebu, akapanda merikebu, akaenda wapi? Tarshishi. Alimkimbia Mungu, alimkimbia mwanadamu. Alimkimbia mwanadamu, lakini hakumkimbia Mungu. Alipokuwa Ndani ya merikebu Mungu akachafua bahari, zoruba, upepo, mawimbi, vyote vikafika. Yona alisema namna gani? Kama haya yametokea ni kwa sababu yangu, munishike munitupe majini. Amen. Alijitambua. Wakamshika wakamtupa majini. Utasoma kitabu cha Yona vizuri. Anza vesi sura ya kwanza, vesi ya kwanza shuka, soma historia ya Yona. Walipomtupa majini, Mwenyezi Mungu aliandaa nini? Samaki. Samaki kubwa inayoitwa nyangumu ilikuja ikammeza Yona, ikampeleka wapi? Ninawi. Siku tatu kutumba suku chisatu lindamwa so nao sibola, lakini Yona hakuoza. Ilikuwa ni safari, maandalizi, mambo ya Mungu aliyoyafanya kwa sababu atimize lile aliloliandaa. Na Mungu akishaandaa kitu na akisema kitu hiki kitatimia, huwa anatuma manabii wake waende kuwaonya watu wale kipindi wanapoingia katika mambo yasiyokuwa mazuri. Bwana Yesu aturumie sana. Yona alipotapikwa na samaki kule baharini, alianza namna gani? Alianza kupaza sauti, enyi watu wa Ninawi, sikilizeni haya. Haya ninayowaambia ndiyo yale Mungu anayosema. Tubuni. Watu wa Ninawi, kwa sababu walijishusha, walisikia sauti ya Mungu wakajishusha, ile tunaita balo kuimanye echo bale. Walijitambulisha na wakajishusha, wakavua mavazi yao ya zamani, wakavaa magunia, wakamlilia Mungu, wakamuomba Mungu, na Mungu akasikia kilio chao, na nchi ile haikuharibika. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Vua mavazi yako ya zamani, vaa magunia, karibia katika kumuomba Mungu ili uone lile Mungu atakwenda kukufanyia. Amen. Lile unaloliomba atakupatia. Bwana Yesu atusaidie sana. Lile ninalomuomba mimi atanipatia, kwa sababu nimuonewe na iya na ngela, ninamuomba na huzuni, ninamlilia Mungu wangu. Lakini sisi ni wadhaifu. Nimwambie, anayeleta ule udhaifu ni shetani. Shetani hataki utaje jina la Yesu Kristo. Na ndio maana nakuletea udhaifu, mambo mengi mengi, leo vita vipi, usifanye hivyo vya hivyo. Lakini nakuambia vaa magunia. Kwa nini Mordekai alienda? Mordekai alikuwa akizunguka zunguka nyumbani mwa mfalme. Mordekai wa wakati tunaingia kwenye Esther, alizunguka zunguka nyumbani kwa mfalme. Kwa sababu gani? Mordekai alikuwa akizunguka zunguka nyumbani kwa mfalme, alikuwa akiingia ingia nyumbani kwa mfalme. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu alipenda kujua siri za nyumba ile, siri za mfalme. Bwana Yesu atusaidie sana. Na kipindi alisikia wanaandaa kuwaua Wayahudi, na yeye alikuwa pale karibu akizunguka katika nyumba ile kujua siri za nyumba ile. Na kipindi alipojua siri za nyumba ile, alizileta kwa Esther. Na walipofanya maombi ya siku 3 bila kula bila kunywa, Mungu akawajibu. Na yale mambo ya kupitika tena. Bwana Yesu atusaidie sana. Kipindi unapokuwa karibu, unaposikia shauri fulani, na kabla shauri hiyo haijakufikia, neno la Mungu linakushauri ya kwamba omba Mungu kwa sababu upate kushinda yale yote yanaweza kukutokea.
Amen.
Huyu Mordekai alikuwa representant wa nyumba ile, alikuwa wakili halali na alijua siri zote. Lakini katika kujua siri zote za nyumba ile, Mordekai kuna mambo ambayo alikuwa Hakuyasahau. Cha kwanza, Mordekai hakusahau lugha yake. Mordekai hakusahau lugha yake. Mordekai hakusahau mila yake. Mordekai hakusahau nyumbani alikotoka. Lakini sisi tuko hapa, mahali tunafika hapa, yote tunasahau. Bwana Yesu aturumie sana. Utakutana wengi hawajue tena Ebembe, wengine Kiswahili hawajui. Kwa nini? Wengine hata mila hataki utaje moja ya mila desturi ya baba kuchona kuchona nini? Wengine akisikia tu unaongea na mwingine Kibembe ni wewe nole ndivyo nobi wahita nobi oheta mzee chibela motobela bi bwana mwana mtule mukaja kwabo ale mjinga. Na mimi nawaambia ninafanana na huyu Mordekai. Kipindi unaposahau lugha yako bado uko mjinga. Unaposahau mila yako mjinga wa bajinga. Lakini siko pale. Napenda kukuambia ya kwamba Mordekai hakusahau lugha yake. Mordekai hakusahau mila yake ya Kiyahudi. Wana wote wa Israeli mahali pote walipokuwa wakikimbilia, na hata mahali hapa tulipo, huwa wasahau mila yao. Iko pale pale. Na ni hili nawaendesha, na ni hili nawatumikisha. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini sisi tunasahau. Na kipindi tunaposahau mambo kama haya, tukisahau mambo kama haya, hatutapata siri ya Mungu. Nataka kukuambia ya kwamba Mordekai kipindi hakusahau haya yote. Ndiyo maana, ndiyo sababu Mordekai aliweza kumwabudu, waliweza kumwabudu Mungu wakiwa taifa lote nzima, na Mungu akawasikia, kwa sababu walikuwa wakimwabudu jinsi wanavyomwabudu. Na sisi tunaabudu Mungu wetu kufuatana na jinsi tulivyopokea Mungu wetu. Na vile tunavyopokea Mungu wetu ndivyo Mungu anavyotaka na sisi tuwe tunamwabudu kila siku. Na ni vile anataka tuwe tunamwabudu kila saa. Na ni vile Mungu anataka tuwe tunamwabudu kila wakati. Haijalishi shughuli, haijalishi nini. Lakini nakuambia ya kwamba ndugu yangu, omba Mungu, zungumza na Mungu, ongea na Mungu, na yeye atakujibu kwa mahitaji yako. Wengi wanasema hivi, nashio na manga nchicho changu bope yebo kochwa. Ukisoma Watesalonika anasema namna gani? Ombeni bila kuchoka, ombeni bila kukoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Anatushurutisha tuombe bila kuchoka. Kwa sababu gani? Kwa sababu maombi ni silaha ya Mkristo. Lakini wengine wanasema na namanga, nilishaomba sana sipate majibu. Kwa nini? Endelea tu, usichoke. Endelea, usichoke. Ni vile neno la Mungu linatuambia. Endelea katika kuomba Mungu, usichoke. Endelea kuomba Mungu, usichoke. Na kipindi unapoendelea kuomba Mungu, unapokuwa karibu na Mungu, unapovua mavazi yako ya zamani, unavaa magunia, unamuomba Mungu na kweli, unamshukuru Mungu, unatoa kila kitu, na Mungu yuko pale karibu, anasikia, anasema mtoto wangu huyu karibu, mtoto wangu huyu karibu, acha nimjibie sasa. Amen. Na yeye anatoa majibu. Na huenda atatoa majibu kwa mfano, atakutolea majibu kwa ndoto, atakutolea majibu kwa kila njia ile anataka. Yeye ni Mungu, hautampinga.
Na yale majibu kupitia yale, ukifuata yale na kuyatekeleza, mko wote. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Ndugu yangu, neno la Mungu linatuambia ya kwamba ni siku za kuomba Mungu, siku za kukesha katika kuomba Mungu, kwa sababu tupate kujua siri yake, tupate kujua siri yake. Na kipindi unapopata siri ya Mungu, wewe ni muheri, utajua jinsi ya kuishi, ya kutembea, ya kukaa na kadhalika. Bwana Yesu atusaidie sana. Esther aliomba muda wa siku 3, hakuchoka. Walijifunga bila kula, walijifunga bila kunywa, usiku na mchana waliendelea tu kuomba. Na mbele ya maombi yale aliwakusanya Wayahudi wote wapate kuomba. Hii tunaita maombi sale, maombi ya watu wengi. Alialika na yalipata majibu. Na baada ya kufunga kifungo hicho cha siku 3 mchana na usiku bila kula bila kunywa, walifanikiwa sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Neno letu la nne, tuone sasa mafanikio ama faida ya maombi ile tunayoihitaji sasa. Mafanikio ya maombi tunayoyaomba, mafanikio ya maombi unayoyaomba, mafanikio ya maombi ninayoyaomba, mafanikio ya maombi ambayo kanisa lote linaomba. Ijapokuwa wengine hawaombi, lakini muko watu wanaosimama kidete kwa ajili ya kuombea kanisa, kwa ajili ya kuombea mahitaji mbalimbali. Lakini ningekusia kwamba wasiwe tu hawa tu, na wewe aliye hapa na aliye huko nyumbani, hata kama na shida fulani, kipindi shida hiyo itampita, unaalikwa na wewe kuomba Mungu, kwa sababu ni silaha zetu. Mafanikio ya kwanza, Mungu anavunja vunja njia zote, anavunja kila kitu, anavunja mashauri yote, anavunja silaha zote za yule mwovu nani? Shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anavunja silaha zote za yule mwovu Shetani, anazivunja vunja. Tukisema kuvunja vunja, anavunja vunja itibile bimunjwa emu etu ebi eko emango chuto bitu eta bwe bala bala uchuta bikele bibi eko ti mwingine anatia mji, mwingine anatia mji, anavunja. Mungu anavunja kuzidi ile. Bwana Yesu atusaidie sana, kwa sababu yeye ni Mungu, ana nguvu zote. Sijue kuna majina yake mengi tu kupitia hilo. Mungu anavunja ile zote. Mungu anazuia magomvi ya yule shetani anayoshawishi shawishi. Mungu anayavunja yote, njia zote Mungu anazivunja. Yote ukisema ka salifungua yote. Yona mashimo hata mashisha alifumbua. Na wengine aliwavumbua, na wengine na wewe atakuvumbua, na mimi alishanivumbua. Lakini napenda nikuambie ya kwamba Mungu anavunja kila kitu cha shetani.
Amen.
Kipindi unapomuomba Mungu, hiyo ni faida. Faida yetu ya pili, yule shetani aliyekuja njia moja, yeye atamsambaratisha na atarudi katika njia zaidi ya 7. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni faida ya maombi. Labda haujawahi kuona ile, lakini ningekusia kwamba zamani nilienda haraka. Faida yetu ya kwanza, tufungue.
Zaburi, tusome Zaburi ya 46. Na hii faida yetu ya pili ambayo nilikuwa nilishaisema. Fungua kwanza Zaburi 46 tu na verse ya 9. Tusikie faida ya kuvunja vunja haya yote. Zaburi
Some Zaburi 46 kwa
9.
9. Avikomesha vita hata mwisho wa dunia,
Avikomeshe vita hata mwisho wa dunia.
avunja uta, akata mkuki.
Anavunja kuta, anakata na mkuki yote, silaha hiyo.
Yeah. Achoma moto magari.
Anachoma magari moto. Ukisoma historia ya Yeriko, kipindi wana wa Israeli, Yoshua anaongoza wana wa Israeli kuingia Kanani, walifika katika mji wa Yeriko. Mungu aliwaambia namna gani? Msiogope. Akawaambia zungukeni mji wote wa Yeriko mara 7. Walizunguka mara 7 mji wa Yeriko. Walikuwa wakizunguka wakifanya nini? Walikuwa wakizunguka wakipiga tarumbeta, na ile tarumbeta ambao walikuwa wakiipiga, kipindi wanapiga tarumbeta, zile kuta zote za Yeriko zilivunjika. Bwana Yesu atusaidie sana. Silaha, faida ya Mungu anayoifanya kwako, kwa wanadamu, kwetu, kwa kila moja, vyote atavunja na kuteketeza. Atavunja vyote na kuteketeza. Mungu atawasambaratisha. Soma Zaburi 68 nafasi ya kwanza. Mungu atawasambaratisha adui wote waliokuja njia moja na kuenda katika njia mbalimbali huko, wanazijua.
Zaburi
Zaburi 68:1.
mstari 8:1 nasema, Mungu huondoa adui zake watawanyika, nao wamchukiao hukimbia uso wake.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nina swali moja tu. Ni yeye ndiye msomi hapa? Hakuna wengine wanaweza kumsaidia? Nenda na hiyo. Mungu anawasambaratisha. Soma Kumbukumbu la Torati 28:28 ndio sura na versi ya 7.
Kumbukumbu la Torati 28.
Kumbukumbu la Torati 28:7.
Nasoma Kumbukumbu la Torati 28:7.
7 ndiyo.
Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako.
Samani, anza kwanza.
Tuanze.
Anza.
Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako.
Kupigwa mbele yako, adui wanaojiinua mbele yako, Bwana atawapiga mbele zako. Endelea.
Watakutokea kwa njia moja,
Watakutokea kwa njia moja,
lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba.
watakimbia kwa njia saba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Kwa nini unashindwa kuomba Mungu? Kwa nini nashindwa kuomba Mungu? Kipindi ninaposikia jinsi neno la Mungu linavyosema na linavyoshuhudia mbele za watu, linavyoshuhudia mbele zako, linavyoshuhudia mbele zangu, kwa nini ninashindwa kuomba Mungu? Na siku ya leo tutaomba Mungu. Amen. Hiyo nakupa ni amri, tutaomba Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Jibu faida yetu ya tatu, utapandishwa wewe Mkristo unayedumu katika kuomba Mungu, ambaye unadharauliwa, unadharaulika katika familia, unadharaulika katika kanisa, unadharaulika katika hata shuleni. Kipindi unapodharaulika, wewe uishi hayo ni kuomba Mungu, ni kumpatia Mungu mahitaji yako tu, huko tu pale kuomba Mungu. Kipindi unapojishusha katika kuomba Mungu, Mungu atakuinua. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atakuinua. Hili nalisema na nguvu. Mungu atakuinua. Kwa sababu gani? Haukufuata yale yote, uliangalia Mwenyezi Mungu. Ulimwangalia tu yeye. Kwako ndio kuna jibu lako. Kwako ndio kuna yote. Kwako ndio kuna kila kitu ambacho nakitegemea. Kwa nini nisikose kufanikisha?
Kwa hiyo ndugu zangu, ni mambo mengi ambayo tumetoka kuzungumza kwa siku ya leo. Na mambo yote haya yanalenga neno hili moja, kumuomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitaalika kanisa, fungua wokovu, nyimbo za wokovu, kitabu chako cha nyimbo za wokovu, tuimbe wimbo wa 15. Wimbo wa 15 ndio namba. Sisi sote tutaimba wimbo huu, na baada ya wimbo huu nitakualika piga magoti mahali ulipo. Haijalishi nguo yako ya thamani, haijalishi una nini, piga magoti mahali ulipo, ambia Mungu, nisamehe kwa 1, 2, 3. Cha pili, ambia Mungu mapenzi yako yatimilike katika nchi ya Kongo, na yale shetani anayoiandaa yasitimilike. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni hayo maombi tutakwenda kuyaomba hapa hapa, tutatoka bila kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliye nani aselani ule wimbo wa 15, nyimbo za wokovu. Mungu moto wako unihudumie, ninangoja nguvu yako, nipe na uzima na upendo wako niongoze. E Mwokozi wangu, teketeza, teketeza yote usiyoyapenda, nisafishe kati ya kiburi na kiburi changu uivunje, tena unioshe, Yesu niwe safi. Unilinde, unilinde, Yesu sikuasi, tena unifunge kwa upendo. Miminiza, miminiza, ifu unitunze, kwako niongoze, kwa mkono wako. Uko juu, uko juu, kwako tutaona raha na huzuni zitakwisha. Nyimbo za shukrani zitajaza mbingu utukuzwe, Yesu Mkombozi. Uko juu, uko juu, kwako tutaona raha na huzuni zitakwisha. Nyimbo za shukrani zitajaza mbingu utukuzwe, Yesu Mkombozi. Twende sote kwa maombi. Haijalishi lugha yako, omba katika lugha unayoizoea. Kama ni Swahili, omba Kiswahili. Kama ni Kibembe, omba Kibembe. Kama ni English, nenda. Haijalishi lugha, anasikia kila lugha. Twende kwa maombi. Seto mwene ombo mwikulu. Ole wangene manga ube kwa tuwa ikyanda ya mkulu iti ino. Yai olocha yatumi ubakano tuli nayo lusuku. Mi ubakano ya bula ya tonyemena. Na hiko mi ubakano luchuto ibusha ulu wa Yesu Kristo. Itibi watu semya, itibi wasemya ine, na byosemya na byange, mubushe byose bya muutongile nene numukae, nene numuete, na bechu twabusha ulu bashoto ete, o jina la Yesu Kristo. Yesu wangene manga.
Biunda bichelele mugina Yesu ya Kongo. Biunda kimnanga msenge misengo jina la Yesu. Biunda bichelele mugina Yesu ya Kongo. Na biunda kimnanga msenge misengo jina la Yesu. Mapenzi yako yatimilike katika nchi ya Kongo, na yale mwanadamu anayoyaandaa yasipate kutimilika katika jina la Yesu. Tuko mbele ya macho yako, wana wako wanaanguka kifudifudi kwa ajili ya kupatia mahitaji yao, kwa ajili ya kupatia na magumu wanayoipitia, kwa ajili ya kupitia magumu wanayoipitia. Ni magumu ya kila aina, ni magumu ya kila njia, ni magumu ya kila aina, na yote haya tunayaleta mbele zako Yesu Kristo, yapate kutimilika. Mapenzi yako yapate kutimilika, mapenzi yako yapate kutimilika kwa jina la Yesu Kristo. Asante kwa kuwa wewe ni mwema. Asante kwa kuwa wewe utatenda. Asante kwa kuwa wewe kwako kila kitu kinawezekana. Kila jambo linawezekana kwako. Kila tendo linawezekana kwako. Mapenzi yako yapate kutimilika katika nchi ya Kongo kwa jina la Yesu. Na yale mwanadamu anayoyaandaa, na yale mwanadamu anayoyapanga, na yale mwanadamu anayoyafanya yasipate kutimilika kwa jina la Yesu Kristo. Asante kwa kuwa wewe ni mwema. Asante kwa kuwa wewe ni mwema. Asante kwako kwa sababu utakwenda kutenda kila jambo na kila tendo. Asante kwa kuwa kila jambo litakwenda kutimilika kwako, kwa sababu wana wako wanakutegemea wewe, wana wako wanakukimbilia wewe, wanakupatia mahitaji yao, wanakutwisha mahitaji yao ili upate kuwa jibu kwao. Na ninaamini utakwenda kujibu, kwa sababu wewe unajibu kwa muda wako na kwa wakati wako unaoipangilia, na sisi tutakubali na tutafurahi kipindi utakwenda kutujibu. Kupitia maombi haya tutafurahi kwa sababu utakwenda kutujibu.
Reverend Dekano kamilisha maombi hayo.
Tata chamwene ombe myaka yose
Saidia Yes.
tuinangila mbele yobe,
Tuiname Yesu.
mbele ya obe busho mwene ombe ocho totendele twachangililwa na bilongo bilemaka,
Lakini chelele
twachangililwa na bitanju, twachangililwa na bami bale magala nabe tutatule na ongo tunasenina tatule nonge mtendechi twabocha obochulwa nine betube ubiuchulwa nina batu batakiwa ochotele mbila yalembe mbila ya buima ubite bamukuchangilila baoto ebamukabuha baoto emisambwa mwemwe baoto ebamuya baluba makila mwene ombe obimsoshi wabita obeletwa butushate okutuletwa butuwango ochite cha bumbulute chose oite bya bubitanju bikembele bakabe batende twasangana nai obe batwabwele nibwe maingi nchamwene ombe msaimshiso nao betunaingichibwa msaimshiso namlanga msenge bako batenda boso mukubya wobe mpanda ito mukubya ube wala buchwa kongomani ngena twakwacha nibo totendela ukitite byolotendela bana ba Israeli
jina la Yesu.
Mukubakanya mushi bamone lunge uite bamukubakanya isi ya Kongo unobe wako mwisho obe wako mwechi weshia tabaunguke lunge uite baimwi bale alono usuku yucha ale na ale na itu ite emona alembe tumbaka lobo be abecha mu jina lya Yesu Kristo wetu Mwami. Amen.